Hamjambo wanafunzi, karibu katika kipindi cha Kiswahili. Kumbuka ya kwamba tulikuwa tukiangazia kuhusu viunganishi, na nimesema viunganishi ni maneno yanayounganisha neno na neno jingine au sentensi na sentensi nyingine. Ni kama vile sembuse, bali, ngawa, ni ngairi ya, isipokuwa, pasipo, lakini, bali. Kwa hivyo tulikuwa tumeangazia baadhi yao na tunaendelea viunganishi, mfano ya viunganishi mbalimbali. Kama vile fauka ya, fauka ya, fauka ya. Je, fauka ya inamaanisha nini? Fauka ya hutumika kuonyesha hali ya kuongezea. Hutumika kuonyesha hali ya kuongezea, hali ya kuongezea, hali ya kuongezea. Fauka ya, hali ya kuongezea ni sawa na zaidi ya, zaidi ya, ni sawa na zaidi ya, licha ya, isitoshe, mbali na, licha ya, licha ya, isitoshe, isitoshe, mbali au mbali na, au na mbali, mbali na, mbali na. Kwa hivyo fauka ya huonyesha hali ya kuongezea, ni sawa na zaidi ya, licha ya, isitoshe, mbali na, mbali na. Ni huonyesha hali ya kuongezea. Mfano katika sentensi. Mfano katika sentensi. Mifano katika sentensi. Mfano katika sentensi. Mfano katika sentensi. Mfano katika sentensi. Sema fauka ya kulala darasani. Fauka ya kulala darasani. Fauka ya kulala darasani, koma, Omondi hakufanya kazi ya darasa. Hakufanya kazi ya ziada. Kazi ya ziada. Fauka ya kulala darasani, Omondi hakufanya kazi ya ziada. Fauka ya. Kumbuka kwamba unaongezea maneno mengine, unasema fauka ya kulala darasani, ndio amelala darasani. Omondi pia hakufanya kazi ya ziada, kazi ya ziada. Nyingine, wezi wale walipigwa na umati, wezi wale walipigwa na umati, koma, fauka ya hayo, fauka ya hayo, fauka hayo, fauka hayo walipelekwa gerezani. Fauka hayo walipelekwa gerezani. Walipelekwa gerezani. Fauka ya hayo, fauka ya hayo. Wezi wale walipigwa na umati, fauka ya hayo walipelekwa gerezani. Licha ya kupigwa pia walipelekwa wapi? Walipelekwa gerezani. Kwa hivyo fauka ya huonyesha hali ya kuongezea kitu, hali ya kuongezea matukio mbalimbali. Vile vile Hamdi alituzwa zawadi tele, alituzwa zawadi kochokocho.
Zawadi kochokocho. Fauka ya hayo, alimiminiwa sifa tele. Alimiminiwa sifa tele. Alimiminiwa sifa tele. Fauka ya hayo. Kwa hivyo unasema Hamdi alituzwa zawadi kochokocho. Alituzwa zawadi kochokocho. Fauka ya hayo, alituzwa, fauka ya hayo alimiminiwa sifa tele. Kwa hivyo hiyo ni mfano ya nionyesha matumizi ya fauka katika sentensi. Vile vile kuna aghlabu. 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 Je, neno aghlabu huonyesha nini? Aghlabu huonyesha mara kwa mara. Kwa kawaida huonyesha mara kwa mara, humaanisha mara kwa mara. Aghlabu humaanisha mara kwa mara au kwa kawaida. Mara kwa mara au kwa kawaida. Huonyesha mara kwa mara au kwa kawaida. Lina maana sawa na ghalibu. Lina maana sawa na ghalibu. Lina maana sawa na ghalibu. Aghlabu huonyesha mara kwa mara au kwa kawaida. Lina maana sawa na ghalibu. Mfano katika sentensi. Mfano katika sentensi. Mfano katika sentensi. Mfano katika sentensi, mvua hunyesha. Mvua hunyesha aghalabu. Mvua hunyesha aghalabu nyakati za jioni. Aghlabu nyakati za jioni. Aghlabu nyakati za jioni. Inamaanisha nini? Mvua hunyesha mara kwa mara, mara kwa mara nyakati za jioni, mara kwa mara kwa kawaida. Kumbuka kwamba mara kwa mara ama kwa kawaida mvua hunyesha nyakati za jioni, aghlabu hunyesha nyakati za jioni. Haya, mfano nyingine unasema mimi hula tunda, mimi hula tunda aghalabu baada ya chajio, baada ya chajio, baada ya chajio, aghlabu baada ya chajio. Jajio ni chakula cha jioni, huitwa jajio, chajio. Kwa hivyo mimi hula tunda aghalabu, yani maanisha mara kwa mara, kwa kawaida mimi hula tunda nyakati baada ya chajio, baada ya chajio. Haya, mfano nyingine tunasema aghalabu mwalimu wetu hutupeleka mbuga ya wanyama. Nyama. Aghalabu mwalimu wetu hutupeleka mbugani Mbugani kuwaona wanyama pori. Aglabu mwalimu wetu, hapo nimeweka wetu. Aglabu mwalimu wetu hutupeleka mbugani kuwaona wanyama pori. Vile vile kiunganishi kingine ni kama maadamu. Maadamu ni kiunganishi kingine. Maadamu huonyesha sababu au hali ya kutendeka kwa jambo. Huonyesha sababu au hali ya kutendeka kwa jambo, au hali ya kutendeka kwa jambo. Maadamu huonyesha sababu au hali ya kutendeka kwa jambo. Neno hili pia lina maana sawa na neno hili pia lina maana sawa na kuwa, kwa sababu, kuwa, kwa sababu, mandhari, kwani. Kwa kuwa, koma, kwa sababu, kwani au mandhari. Kwa kuwa, kwa sababu, kwani au kwa kuwa. Mfano katika sentensi. Mfano katika sentensi. Mfano katika sentensi. Mfano katika sentensi huweza ukasema nitakusaidia maadamu una shida. Maadamu una shida. Nitakusaidia maadamu una shida. Nitakusaidia maadamu una shida. Nitakusaidia maadamu una shida. Inamaanisha nini? Nitakusaidia kwa kuwa una shida, ama nitakusaidia kwa sababu una shida. Nitakusaidia maadamu una shida. Nitakusaidia kwani una shida. Mfano nyingine, uweza ukasema nunua gari. Nunua gari. Nunua gari. Nunua gari maadamu, nunua gari maadamu una pesa. Nunua gari maadamu una pesa. Nunua gari maadamu una pesa. Nunua gari kwani una pesa. Una pesa. Haya, mfano nyingine, maadamu jua limekuwa kali, maadamu jua limekuwa kali, hatuendi nje, hatuendi nje. Maadamu jua limekuwa kali, hatuendi nje, hatuendi nje. Maadamu, kwa kuwa, kwa sababu, kwa kuwa. Mfano nyingine ni mathalani. Mathalani. Kiunganishi kingine ni mathalani. Mathalani. Mathalan, mthalani. Mthalani. Je, neno mathalani linamaanisha nini? Mathalani hufananisha jambo au kitu kimoja na kingine. Hufananisha jambo, hufananisha jambo, hufananisha jambo au kitu kimoja na kingine, au kitu kimoja na kingine, Au kitu kimoja na kingine. Mathalan. Mathalani hufananisha jambo au kitu kimoja na kingine. Lina maana sawa na kwa mfano. Lina maana sawa na, lina maana sawa na kwa mfano. Kwa mfano. Na maana sawa na kwa mfano. Badala ya kusema kwa mfano waweza ukasema mathalani. Mathalani. Haya, mfano katika sentensi. Mifano katika sentensi kutumia neno mathalani. Mfano katika sentensi. Mfano katika sentensi. Tulikula vyakula tofauti. Tulikula vyakula tofauti, koma, mathalani wali, koma, sima, wali, sima, na wali, sima na wali, sima na vipanzi. Panzi. Haya, tulikula vyakula tofauti. Mathalani, kwa mfano. Uweze kusema mathalani au kwa mfano, wali, sima na vibanzi. Wali, sima na vibanzi. Mathalani, yani mathalani inamaanisha kwa mfano, kwa mfano, kwa mfano. Haya, mfano nyingine unasema baba yangu, babu yangu, baba yangu ana mifugo. Baba yangu mathalani mbuzi, kondoo, ng'ombe na kadhalika. Ng'ombe na kadhalika. Hiyo ni mfano. Baba yangu ana mifugo mathalani ng'ombe, mbuzi na kondoo mathalani. Baba yangu ana mifugo mathalani mbuzi, kondoo. Nasema ana mifugo mingi. Ana mifugo baba yangu ana mifugo mingi, mathalani mbuzi, kondoo, ng'ombe na kadhalika. Mfano nyingine unasema mama alienda sokoni. Mama alienda sokoni. Alienda sokoni na kununua bidhaa mbalimbali, bidhaa mbalimbali. Mathalani sukari, majani na kadhalika. Kadhalika. Mathalan, yani kwa mfano, kwa mfano. Vile vile kiunganishi kingine ni wala. Wala, kiunganishi cha 9 ni wala. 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 Je, wala imetumika vipi? Wala imetumika vipi? Hutumika kuunganisha sentensi mbili zinazokanusha pande zote mbili. Hutumika Hutumika kuunganisha sentensi mbili zinazokanusha pande zote mbili, pande zote mbili. Hutumika kuunganisha sentensi mbili zinazokanusha pande zote mbili. Mfano katika sentensi, Bwana Safari si mrefu wala mfupi. Bwana Safari si mrefu wala mfupi. Bwana Safari si mrefu wala mfupi. Kwa hivyo nasema kwamba wala hutumika kuunganisha sentensi mbili zinazokanusha pande zote mbili. Bwana Safari si mfupi wala, upande wa kwanza na upande wa pili. Kwa hivyo vile vile waweza ukasema siendi sokoni wala mtoni. Mfano nyingine, siendi sokoni wala mtoni. Nakanusha pande zote mbili. Siendi sokoni wala mtoni, wala mtoni. Haya, mfano nyingine waweza ukasema sili chakula, sio sikuli, ni sili. Sili chakula wala sinywi maji. Sili chakula wala sinywi maji. Kwa hayo sina budi ila tu kitia kitone nilichokuwa nikifanya hadi tutapokutana wakati mwingine. Nawatakia siku njema. Asanteni.